Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua mafundisho, kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Leo tutaendelea na mfululizo wa mafundisho ambayo tulikuwa tumekwishaanza kwa habari ya kutafuta uchumba na ndoa. Tuliangalia sehemu ya tatu, leo tutaangalia sehemu ya nne. Na katika sehemu ya nne tutakwenda kujifunza, tutakwenda kuangalia kwa habari ya uchumba, kwa habari ya uchumba. Na sehemu hii ya nne tutaangalia uchumba ni kitu gani na ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika wakati wa uchumba, wakati wa uchumba. Kumbuka kwamba sehemu ya tatu tuliishia kwenye kipengele cha kuongea na huyo mtu ambao unafikiri kwamba anaweza kuwa mwenzi wa maisha yake, ni kuongea naye, ni kuongea naye. Sasa baada ya kuongea na binti, akaongea na binti na akakubali, hatua inayofuata ni kutii maelekezo ya neno la Mungu, ni kutii maelekezo ya neno la Mungu. Neno la Mungu kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:21 nasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Wathesalonike wa kwanza, waraka wa kwanza Paulo kwa Wathesalonike 5:21, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Na kwa Kiingereza nasema kwamba prove everything, prove everything, prove everything. Haijalishi una uhakika kiasi gani kuwa chaguo lako ni sahihi. Haijalishi una uhakika kiasi gani kwamba chaguo lako ni sahihi, lazima uendelee kujiridhisha, lazima ujiridhishe. Haijalishi umeshawishika kiasi gani kuwa chaguo lako ni sahihi, lazima ujiridhishe na hayo mahusiano, na hayo mahusiano. Watu wengi wanapita kwenye changamoto kwenye ndoa kwa sababu ya kulilaizisha ile jambo, kwa sababu ya kulilaizisha ile jambo. Ni kweli mmekwisha ongea, mmekubaliana kwamba mtakuja kuoana kama mke na mume, lakini wakati tayari umekwisha mchumbia huyo binti, lazima uendelee kujiridhisha ili kuona kwamba hayo mahusiano ni sahihi au sio sahihi. Kwa Paulo anawaambia wa Wathesalonike, jaribuni kila jambo, jaribuni kila jambo, jaribuni kila jambo, jaribuni kila jambo. Kwa kipindi cha uchumba, kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujiridhisha kama chaguo ulilolifanya ni sahihi au sio sahihi. Ni kipindi cha kujiridhisha, ni kipindi cha kujiridhisha. Ni kweli umekwisha mchagua, ni kweli mmekwisha ongea, mmekubaliana. Sasa mmekwisha ingia kwenye kipindi cha uchumba. Kwa kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujiridhisha kama chaguo ulilolifanya ni sahihi au sio sahihi. Sahihi. Na haya yote ninazungumza kwa watu ambao kwa makini na wanataka kuja kuwa na amani na furaha kwenye ndoa zao. Lakini kwa wewe ambao uko tayari kwa ajili ya lolote, lolote, kwa uko tayari kwa ajili ya lolote, inawezekana usiwe tayari kupitia kipindi hiki cha uchumba. Naongea leo, kesho mnaoana. Kwa hiyo kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujiridhisha kama chaguo ulilolifanya ni sahihi au sio sahihi. Is the period to prove your relationship. Is the period to prove your relationship. Uchumba sio kipindi, ni kipindi cha kutafuta ukweli. Uchumba ni kipindi cha kutafuta ukweli. Courtship is a fact-finding period. Courtship is a fact-finding period. Ni kipindi cha kutafuta ukweli. Ndoa bila uchumba itaishia na majanga. Itaishia na majanga. Uchumba ni kipindi cha kujuana vizuri zaidi ili kujua kama umefanya uchaguzi sahihi au umeingia chaka, kama ambavyo vijana wengi wanasema kwamba umeingia chaka. Ni kipindi cha kujuana zaidi. Ni kipindi cha kumjua vizuri zaidi huyo mwenzi, huyo mtu, huyo mwenzi uliyemchagua ambao mnatarajia mje kuwa kama mke na mume. Ni kipindi cha kujuana zaidi, cha kujuana zaidi, cha kujuana zaidi. Kutokuwa na subira ni chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika au kutokuwa na amani. Kutokuwa na subira. Siku hizi kuna kila kitu, kila kitu, kila kitu chap chap tu, kuna fast food, sio nini na nini. Kila kitu kunataka chap chap. Vijana wengi hawana subira. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa muda tu mfupi, Hawajapita wakati wa kutaka kujuana vizuri. Na ndio maana ndoa nyingi zimejaa majanga. Zimejaa majanga. Kwa kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujuana zaidi. Mjue huyo mtu ambayo unafikiria kwamba mtakuja kuishi pamoja kama mume na mke ni mtu wa namna gani. Usiende kuishi na kiumbe ambacho hukifahamu vizuri. Usiende kuishi na kitu ambacho hukifahamu vizuri. Huyu kiumbe mwanadamu ni kiumbe ambacho ni kiumbe tata. Unahitaji muda kwa kutosha ili kuweza kumjua huyo mwenzi wako vizuri. Na utamjua kipindi gani? Ni kipindi cha uchumba. Ndoa nyingi nchi za magharibi, ndoa nyingi nchi za magharibi hazimalizi hata miezi mitatu. Hazimalizi hata miezi mitatu. Kwa nini hazimalizi hata miezi mitatu? Wanakutana leo Jumamosi, Jumamosi inayofuata wanafunga ndoa, wameshakuwa mume na mke. Alafu baada ya muda mfupi anasema nafikiri hatuwezi kwenda pamoja. Hawezi kwenda, wanaachana. Wanaachana. Kuachana kimekuwa ni kitu cha kawaida tu kwenye nchi za magharibi. Zimekuwa za kawaida tu. Yaani ndoa zimekuwa na changamoto kiasi kwamba mtu hata akimaliza mwaka mmoja inabidi afanye kumbukumbu, afanye sherehe ya kufikisha, ya kumaliza hata mwaka mmoja. Hata mwaka mmoja. Hata mwana mmoja. Hivyo ni muhimu sana kujaribu mahusiano yako. Ni muhimu sana kumchunguza kwa undani zaidi huyo uliompata ili kutaka kujua kwamba ni chaguo sahihi au sio chaguo sahihi. Kumbuka kwamba uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika. Utakapogundua wakati wa uchumba kwamba kuna mambo ambayo hayako vizuri, huwezi kuendana naye na hayawezi kubadilika, basi uchumba unavunjika, kwa sababu uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Ni kipindi tu cha kuangalia kwamba huyo uliyemchagua ni sahihi au sio sahihi. Ni kipindi cha kuangalia kama huyo uliyemchagua ni sahihi au sio sahihi. Kwa uchumba unaweza ukavunjika. Uchumba unaweza kuvunjika. Watu wengi sio kwamba hao waliooa ndio wale ambao waliochumbia kwa mara ya kwanza. Hata mimi mwenyewe mke niliye naye sasa sio yule niliyomchumbia mara ya kwanza. Kuna wengine ambao nilikuwa nimekwisha wachumbia, lakini baada ya kuona mambo, kuna mambo mengine ambayo hatutaendana nayo, niliachana nao. Niliachana nao. Ukiona huwezi kuendana na mambo yoyote yale, mambo yote yale ambayo umeyagundua katika uchumba, mwambie tu, sidhani kuwa tunaweza kuendelea. Sidhani kuwa tunaenda kuendelea. Mungu akupe mtu sahihi, na mimi Mungu anipe mtu sahihi. Na mimi Mungu anipe mtu sahihi. Ni hekima kuona tatizo na kulikwepa. Ni hekima, narudia tena, ni hekima kuona tatizo na kulikwepa. Utakuwa ni ujinga kama wewe utagundua kuna mambo ambayo mwenzi huyo ambao unatarajia kuwa naye ana vitu ambavyo huwezi kuendana navyo na kusonga mbele na kuoana. Huu ni ujinga. Huu ni ujinga. Kwa kama kuna mambo ambayo utayagundua kwamba haya siwezi kuendana nayo, kipindi cha uchumba ambacho nimesema kwamba ni kipindi cha kujuana, huo uchumba ni vema ukavunjika. Ni vema ukavunjika. Hata kama watu wengi walikuwa najua kwamba wewe umemchumbia mtu fulani, hata kama marafiki zako walikuwa najua kwamba wewe umemchumbia mtu fulani, hata kama mchungaji wako alikuwa anajua kwamba wewe umemchumbia mtu fulani, hata kama shehe alikuwa anajua kwamba wewe umemchumbia mtu fulani, utakapogundua mambo ambayo huwezi kuendana nayo, huwezi kuendana nayo, huo uchumba uvunjike. Haijalishi marafiki zako walikuwa wanajua kwamba umemchumbia fulani, huo uchumba uvunjike. Ni ujinga kuendelea na huo uchumba, kuendelea na hatua nyingine kama umegundua kuna mambo ambayo yatakuwa shida, yatakuletea shida hapo baadaye. Yatakuwa shida hapo baadaye. Kwa sababu hao marafiki zako ambao walikuwa wanajua kwamba umemchumbia, mtakapokuwa mnapigana ngumi hawatakuwepo. Utakapokuwa unakosa usingizi hawatakuwepo. Utakuwa wewe kama wewe peke yako. Wewe kama wewe peke yako. Wewe kama wewe peke yako. Kwamba uchumba, kumbuka kwamba uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika wakati wowote utakapotambua kwamba kuna mambo ambayo huwezi kuyavumilia. Unaweza kuvunjika uchumba. Lakini pia kumbuka kwamba uchumba unakupa fursa ya kubadilisha mawazo katika mchakato. Uchumba unakupa muda wa kubadilisha mawazo.
Na ndio maana nimesema kwamba ni lazima kupita kipindi hiki cha kufahamiana zaidi, lazima kupita kipindi hiki cha uchumba ili kufahamiana zaidi, ili kama ikitokea kwamba kuna kitu ambacho unaona hakiko vizuri, ili uweze kubadilisha mawazo. Na inaruhusiwa kubadilisha mawazo wakati wa uchumba, hata kama mlikuwa mmekwisha kubaliana kwamba mtakuwa hujakuwa mke na mume, lakini utakapogundua mambo ambayo huwezi kuendana nayo, uchumba ni vema kuvunjika. Kumbuka, mwezi mmoja, miezi miwili haitoshi. Mwezi mmoja, miezi miwili kumjua huyu kiumbe anaitwa mwanadamu, kumjua huyo binti au kumjua huyo kijana, huyo mwanaume hautoshi. Unahitaji muda wa kutosha, kwa sababu binadamu ni kiumbe ambacho ni tata. Unahitaji muda wa kutosha, unahitaji muda wa kutosha kupata kumjua zaidi. Unahitaji muda wa kutosha kupata kumjua zaidi. Muda wa kutosha kupata kujua zaidi. Mchakato wa kuchunguza ni wa kwako, sio wazazi. Mchakato wa kuchunguza ni wa kwako, sio wazazi. Hawa wazazi hawataishi na huyo mwanamke. Hawa wazazi hawataishi na huyo mwanaume. Mchakato wa kumchunguza huyo ambaye unatarajia kuja kuishi naye kama mume au kama mke ni wa kwako na wala sio wazazi. Lakini utakapojiridhisha kuwa hilo chaguo ni sahihi, endelea. Endelea. Baada ya kujiridhisha kuwa huyo uliyemchagua ni mtu sahihi, ni mtu sahihi, hatua inayofuata ni kujitambulisha sasa. Ni kujitambulisha sasa kwa wazazi na ndugu. Kujitambulisha sasa kwa wazazi na ndugu. Kujitambulisha rasmi kwamba jamani, sisi tumekubaliana 1 2 1 2. Nikwambia kama wewe ni mwanaume, kuambia wazazi wako, jamani, nimeona binti moja moja moja, tumekubaliana moja, tumekubaliana kuja kuona kama mke na mume. Ni kujitambulisha sasa kwa wazazi. Ni kujitambulisha kwa wazazi. Hiyo ndio hatua inayofuata. Ndio hatua inayofuata. Ndio hatua inayofuata. Lakini kumbuka, narudia tena, kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujuana zaidi, na lazima kiwe angalau kina muda wa kutosha. Lakini uchumba, ninashauri uchumba usiwe na miaka mingi sana, kwa sababu watu wengi wameishia kuumizwa kwa sababu ya kuwa na uchumba wa miaka mingi sana, alafu baadaye wanakuja kuishia kuachana. Kuja kuishia kuachana. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufundisha mafundisho haya. Kwa kuendelea kufundisha mafundisho haya. Mungu akubariki sana. Na ili kuendelea kupata mafundisho haya, usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninayafundisha kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuwashirikisha na watu wengine. Na sehemu ya 4 tutakwenda kuangalia nini cha kufanya wakati wa uchumba. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya wakati wa uchumba. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Na wewe kama ni hujaoa, Mungu nakupe mtu sahihi katika jina la Yesu. Kama wewe hujaolewa, Mungu nakupe mtu akuongoze kupata mtu sahihi katika jina la Yesu. Amen.